Asante sana Bwana Yesu.
Kwa kweli.
Jamani, mniwie radhi, naona mko bize na shughuli, mmetoka ibadani mjatoa hata majoo, naona mamzazi yuko bize pale.
Ndio. Kwa kweli.
Angalii pembeni, apepesi macho.
Kuna nguo tunashughulikia da Upendo.
Mko bize na nguo za dada nani? Wakama.
Anaondoka kesho siku 11.
Kwa hiyo ndio maana mnakesha nazo.
Kwa kweli. Ili kesho aondoke nazo.
Asante sana. Asante kwa mzazi wote ambaye anafundisha injili ya kazi. Ndio maana sijashangaa nilipokuta naye mchafu mchafu nikajua mko bize.
Sana sana kabisa. Kweli.
Sasa mimi nimesema tu niwaingilie pamoja na kwamba mko bize na kazi, ila kuna kitu nimejiuliza.
Ndio.
Nikasema hivi, kwenye mtandao wanashangaa kuna clip nilitoa kwa habari ya yule mbwa mfu yule ambaye nikamzungumzia anavyosema hivi nini.
Ndio.
Sasa kichwa watu vile ambavyo nakataa watu sema we, kwa hiyo we ni mwanamke, we ni binti, kutongozwa lazima. Nashtuka nasema mwe. Basi nikasema labda niwaulize nyie, pengine inawezekana kwa sababu mimi nimesema na sitaki kuolewa, mimi ndo yangu nimeolewa na Yesu, mimi ni wa Bwana milele. Labda ndio maana mimi hainipi shida sana. Labda nyie kwenu ni kawaida kutongoza tongoza, soya, wewe sister, wewe njoo.
Hapana.
Labda na wewe unaichukuliaje hii?
Hapana Dasifa.
Sio, yani ni kudhalilishwa.
Kutongozwa? Hapana.
Ni kudhalilishwa binti. Unakuta binti amejitunza, yuko vizuri, afu unaanza kuitwa kama mbwa.
Alafu manzi yanakimbiliaga sehemu iliyooza.
Kabisa, siku zote.
Huwezi kukuta nyama iliyo safi buchani, nzi wako pale.
Hapana.
Au ukiwa unapita barabarani unakuta nzi unaweza kugeukia.
Hapana. Lazima unajua pale pana shida. Pana shida, nisivyo kuangalia macho mara mbili.
Unajua moja kwa moja pana kitu.
Yaani Dasifa mimi labda niseme tu hapo kwa uchache. Kusema kweli mimi siamini. Yaani kwanza ni kitu ambacho hapana.
Ndio.
Kwa binti eti kutongozwa kama ni fashion au ni lazima?
Ndio.
Hapana, kwa sababu mimi najua mtu mpaka unatongozwa ni maisha yako. Vile ulivyojiweka wewe, ndivyo yani vile unavyoishiishi wewe ndio unaweka urahisi wa watu wa kuchukuliana.
Ndio.
Mimi siwezi leo nikafurahia eti mimi napita babani napiga dem, wewe dem, siwezi nikafurahia. Lazima nitajiuliza kwamba mpaka ameniita demu ameona nini?
Oya, wewe sister we, njoo.
Haya hapana. Lazima nitajiuliza mpaka ameniita hivyo ameona nini?
Ndio.
Lazima kuna kitu amekiona maisha yangu ameona mpaka anamshawishi yeye kuniita mimi demu. Kwa hiyo mimi nasema tena sana sana kwa mtu ambaye umeokoka kabisa unatongozwa.
Ameona mnaenda mendana.
Hapana, hujaokoka mtu wa Mungu.
Ni
Kweli.
Mtu ukiokoka, mimi
kweli.
Alafu unajiuliza, unajua kama ni kutongozana, kama na njia rahisi ya kuoana, nadhani nimekuja baada
naweza hata hapana.
Hamna, ni kweli.
ya umalaya kukithiri.
Kwa kweli.
Ukiangalia zamani wakati wa wazazi wetu kuoana, walio wengi walikuwa kijana akimpenda binti aendi mwenyewe kumtaka,
Mimi
Aende.
kumbembeleza, anamtuma mtu, anamtuma sio wanaita washenga, sijui sijajua, ila yani mfano ni huo huo, kama mtu hawezi kumtaka, hawezi kuwa anataka kumchukua Sara, amtongoze Sara ili amuoe, akaja katupo hapa Nana na Sara, anza kusema Sara.
Aende. Kweli kabisa Dasifa. Ni kweli kabisa. Hawezi. Hapana, hawezi.
Mfano rahisi ni wakati wanahusiana na Joshua, wakati ka Sara kapole kamemtongoza Joshua, kamemshika masikio, Joshua ameingia laini.
Kwa kweli ndio.
Akaangalia Mungu atulehemu.
Kwa kweli sana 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 sana.
Atulehemu sana.
naam.
Akamshika masikio kabisa Joshua.
Ndio, na sio kwamba Joshua alikuwa anapata mwanya hapa kanisani. Anasubiri aende kuwasanga maeneo tulivu ya ufichoni ndo anaenda kule. Unaona?
Kwanza unakuta akipiga simu nauliza, "Halo, uko wapi?"
Uko wapi? Aise.
Ukisema nipo kanisani.
Anasema nitakutafuta baadaye.
Naona giza. Naomba ninunulie sweta na kitambaa cha polisi mita 3 ile utaikuta huku.
Aise.
Akileta achana nazo. Sasa hizo njia wengi wameanguka.
Baki nazo tu hizo. Ndio.
Kwenye makanisa mengi usione wachungaji wanakimbia kufungisha ndoa haraka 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 haraka, unakuta mabinti wamechumbiana na kijana, wamechumbiana, wamepamiana, muda mwingine wamepeana mimba, unakuta wamefunga ndoa mwezi wa 7, mwezi wa 12 anajifungua.
Kabisa. Kweli. Ndio, alafu ndio kweli. Ndio kweli kabisa. Wote huko wa 9 wa 8. Jamani. Kwa kweli.
Alafu sasa wazazi wetu wa zamani walikuwa tuongozani kama tulivyosema mwanzo.
Kweli Latifa, kweli.
Alafu kusoma kwenye Biblia ile Mwanzo 2:18 kama sikosei, wanasema wazazi walimuuliza Rebeka, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema ndiyo nitakwenda.
Nitakwenda.
Hawakumwaza kijana kwanza, wewe binti wewe unajua.
Ni Mwanzo 24 58, mstari wa 58. Mwanzo 24 24 58 kama.
Sawa, asante. Hiyo nyingine ndio sema ni ya Mungu, Bwana Mungu akumfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio, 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 ndio kabisa.
Sawa. Aya, tutoke sasa kwenye Biblia, tuje kwenye maisha ya zamani. Wazazi wetu walikuwa wanaoana wakiwa maseja.
Wa vijana wakiwa maseja, wanawake wakiwa mabikira.
Kabisa. Kweli, lakini sasa
Sasa hivi mashangazi amevunjika moyo kutambua.
Aha, wanakuta hola.
Mashangazi
Hola.
Sasa hizi
Alikuwa mwalimu.
kuna kijana niliwahi msikia huko njiani anasema kuna bikira saizi hapa duniani. Yaani bikira ni yule ambaye hajazaa ndo bikira. Ila hao mabinti wengine
Eti ambaye hajazaa
ndo bikira.
I say.
Jamani, wameharibika
Na dunia imefika mbali.
Ndio maana Dasifa, hichi kitendo cha mtu kutongoza lazima washangae, kwa sababu wenyewe wameshaona ni sehemu ya maisha.
sana. Kabisa.
Yaani binti kutembea hapa mpaka kutembea kilomita 10 tu bila
Hata kutembea tu kilomita 10 zote. We mita 200.
ngapi? Bila kufanya
Au vijana kumwambia oya, wewe sasa niaje? Mambo vipi?
anaona kama amepungukiwa yani mpaka
Ila mitoka nimetambua wokovu na thamani ya wokovu.
Mungu we.
Nimesahau nimetongozwa.
Kabisa Dasifa, kusema kweli.
Kuna siku moja kama miaka 2 itakuwa imepita hivi.
Kusema kweli.
Inawezekana imepita. Ha? Kakijana kamoja eti wewe sister nipe na unipage namba yako. Kakonda tena. Kwa nenda Kiwira kwenye semina tena, semina ya utumishi na kubatiza watu. Ha?
Kulihubiri neno la Bwana.
Kakasema tu unipage namba ya simu. Nikakaangalia sema mwe. Ila kweli mwe. Yaani kweli kama ningekuwa Haya sasa turudi sasa.
Kwa kweli Mungu nisaidie tuniokoke.
Mfano kama kuna mtu mmoja hapa, sijajua kama mnamjua au mjua, alikuwa kujazaga ka fomu, ajaza fomu kwa ajili ya Sifa. Ameshindana na mke wake. Ila bado matumaini anamwambia kwamba atafanyaje? Atamuoa Sifa. Ha? Sasa anavyoniona na wengi wanavyonionaona hivi anajua ni mtu mzima, nimekula kula chumvi sana, ni umri umeenda.
Ndio, ndio.
Anakuwa nimejaza miaka kwa sababu kama fomu mtu anaikataa ajazi vingi. Jina lako Sifa, jina lako unaitwa nani? Sifa Bujune. Umri wako, uko tayari, umeziona sifa zitaje za kijana hapo juu, uko tayari kuolewa naye? Hapana. Kama ni hapana, utatoa sababu. Kwa ajili ya nini utatoa sababu pale chini. Uko tayari kuolewa naye? Ndio. Kwa sababu gani? Utatoa sababu hapo chini, alafu kama utasema ndio, ndio vingine vinakuhusu vya chini.
Chini
Kwa hiyo mtu alivyoona hapana hapa, akaona sababu pale, akafanya kama kuchukia, kwa nini ananikataa sasa?
Kweli ndio.
Si ni kama akawa anamlalamikia msimamizi, yani ni kama akahisi kwamba mimi ningemkubalia ila msimamizi sijajua alihisi nini. Sasa kilichokuja kunishangaza.
Ndio.
Sasa huyo mtu alivyolaumu, tumekutana kwenye mazingira yetu wawili tu. Ndo anaanza wewe Sifa wewe. Alafu na mwenyewe hapo kichwa kichwa
Unakula na jani, unakula na nyasi.
alafu Sifa mwenyewe hapo kichwa bado kinawaza
Kinawaka moto.
Hapo sijajua nini kingetokea.
Tamaa iko juu.
Wewe unajua hapo kwenye tamaa.
Alafu ukiangalia sasa hivi Dasifa, ukiangalia sasa makanisa sasa hivi, yaani kukuta kanisa ambalo kuna utaratibu mzuri wa kuoana
Mimi nilikuwa silali. Makanisa ndo yanaongoza. Yaani tu pale pale uchumba, unaona kutangaza uchumba.
ni vigumu sana.
We
Ehe, wanavalishana pete ya uchumba. Twende tupo.
wadada mpo mpo, mabinti mpo mpo, mwenzenu huyu anachukuliwa, nyewe mnabaki mnatoa macho.
Tupo.
Changamkeni, changamkeni. I say hapa kweli, mimi ndio maana nasema
Alafu wanasomea kale ka kitabu ka sini kwenye wimbo ulio bora, eti enyi binti za Yerusalemu mwacheni kuyamsha mapenzi mpaka sisi tutakapoona vema yenyewe.
Wakati wake si utakapofika.
Kalikuwa kananitiatia moyo kale kaandiko. Tamaa ikiinuka nasema basi labda wakati wake umefika, na mimi tu nitafute mchumba. Na mimi tu nipate jiko hapa, na mimi nipate ka kijana kokoto hapa tuoane kabisa.
I say kamsaidizi.
Sasa basi ilivyokuwa ajabu, ambapo nasema nipate walau kamoja, tafuta huku hawanioni, nimevaa tu mini.
I say we jaribu hivi.
Mwanzo nilikuwa navaa nguo zamani kwa neno hilo, nilikuwa siwezi kuvaa gauni yote iwe refu vyote vivyo vyovyote vile bila kuvalia hata sketi. Ila baadaye nikakuta naanza kuvaa tu kagauni yani kepesi na nguo moja tu ndani, nguo moja inajulikana hiyo ni nguo gani. Halafu natoka natembea huku na kule bado hawanioni. Mungu aliniwekea mazingira magumu nyinyi. Haya, nawapigia wale wakaka wale ambao waliwahi kunitongoza tongoza ambao ni wa Chakagera kule, ambao tuwe kama kukubaliana kwamba kugumu hawanioni.
Kwa ndio ulivyoona sasa huko Mbeya kugumu.
Najaribu kuwapigia pigia kwamba labda wajue kwamba saizi nimepunguza bei, nimejishusha shusha. Hawana muda na mimi.
I say.
Haya, nimekuja hapa Kikosi Kazi ndio kabisa.
Nimekaa karibia miezi mingapi, najua hapa wameanza kunionaona. Baba anasema wengine wote waolewe ila huyu miaka 3. Basi hapo nikasema hapa basi sasa sioni lolote.
Si, basi sasa. Ndio.
Kwa hiyo unaposema kwamba wanavyoshangaa watu kwamba inawezekanaje binti usitongozwe, wana haki ya kushangaa.
Kabisa kabisa, kweli Dasifa. Kabisa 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 kabisa, ndio.
Wana haki, yani siwezi kushangaa. Kwa sababu ulikuwa ukipita hujatongozwa, hujasimamishwa mwezi mmoja, umetoka huku umeenda kula wakusimamisha.
We siku tu moja unakosa la.
Unaenda kujikagua.
Unakosa la, yani hata kula ugali unashindwa. Hivi mimi kuna tatizo gani?
Zamani mlikuwa tutetea.
Mama anatucheka.
Kabisa mama, kabisa kabisa.
Kula tutetea. Tutetea zinapita kwenye majogoo. Ke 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 ke.
We.
Ke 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 ke.
Jamani.
Na vijogoo yamejaa vishtuki havioni.
Kabisa.
Basi katetea kanaendelea kupita pita tena.
Havioni.
Ke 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 ke.
Yaani jamani Dasifa.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana.
Ndio maana mimi huu msemo nimekuja kujua sana maana yake saa hizi. Iwa kwamba kibaya kibaya chajifanyaje?
Chaji kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Kibaya kabisa, ni kweli kabisa.
Ndio.
Ndio maana unakuta hawa watu ambao wameshika labda wenyewe wanasema wameokoka, lakini hapana, hawajaokoka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wenyewe maisha yao, yani wenyewe wameshajiwekea kwamba lazima waje kuolewa. Yaani lazima kuja kuolewa.
Yaani lazima tena mwaka huu.
Yani lazima kuja kuolewa.
Mwaka huu haupiti.
Kwa hiyo ndio unakuta yani ana nanilii nyingi.
Nimechoka kutamani tamani waume wa wengine.
Wa wenzangu, Kwa hiyo unakuta
Ninasubiri wa kwangu kutoka kwako.
Kwa hiyo unakuta ana jitihada nyingi, yani anatafuta huku. Hivi mimi sijui nifanyeje? Nitoka mishono hii kushona mashindano. Kila kitu mashindano. Yani mtu anajaribu yani kwa njia yote nionwe.
Akifanya chochote kwenye ibada.
Kijana nione.
Kuna mtu amemtarget.
Ndio. Yani anione kwa namna yote. Kama kujirusha step aone. Kama kufanya nini aone. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi ndio maana nasema hivi ni vigumu sana. Mimi si kwa upande wangu naweza kusema mtu aliyeokoka kabisa kufurahia jambo la kutongozwa.
Ndio.
Kweli amini hapo nakuwa na mashaka. Kweli unakuwa umeokoka.
Hajaokoka wewe.
Unafurahia kutongozwa kweli?
Hajaokoka, hajaokoka.
Hapana, hapana kweli.
Wengine ni baba wachungaji lakini hali mbaya.
Wewe hali mbaya.
Unajua kuna mtu, kuna kanisa niwahi kusikia.
Ndio.
Lile kanisa vijana hali zimekuwa mbaya na mabinti hali ni mbaya. Kwa hiyo mchungaji anawaambia nyie kuna njia mbadala za kujitosheleza za kutuliza mwili.
Mbadala.
Kwa hiyo kinachofanyika kuna muda mchungaji anakuwa na wa kiume, na mchungaji anakuwa na wa kike.
Ndio.
Wanawafundisha kujizini.
Hey.
Wanawafundisha punyeto kujichua. Huyo ni mchungaji na mwingine ni mama mchungaji.
I say.
Sasa kama wanafika kwenye hatua hiyo, sina uhakika na maneno hayo, lakini inavyosemekana, maana aliyesema ni mshirika wa kwenye kanisa hilo ambalo alikuja kutoka baadaye.
Kwa kweli. Ndio. Ndio. Lakini Dasifa, unajua hata nje na kusema. Unajua tu vile unakuta uhuru kanisani, kuna uhuru wa binti kufanya dhambi yoyote anayojisikia. Bado ni vile vile tu.
Alafu ukaribu ule mwingi kaka. Kaka we, kaka we.
Nanilia Joni, nataka baadaye unifundishe mimi sauti ya pili inanishinda kabisa Joni. Unifundishe baadaye sauti ya pili. Ni uhuru yani ni kama tu hivi. Yaani unaona ni sehemu tu ya maisha ni hivi.
Au kwenye step au kwenye mikutano nakuta makundi na makundi, mchungaji akikuta amekaa kama hivyo, amekaa huyu ni kijana ni binti, hana shida, anajua wanaandana, si wataoana tu, hana shida kwa sababu anajua umekusanya kwenye mkutano ili waonane.
Hana Ndio,
Alafu wanapofundishana step, we huu mguu mzito huu.
Fanya hivi. Nanilia.
Haya haya.
Nenda hapa, fanya hivi.
Haya haya haya.
Alafu unasikia?
Haya, fanya hivi. Mimi step ni ngumu.
Ah, ni ngumu.
Jaribu tena. Haya, lainisha huu mti, lainisha huu, lainisha, lainika huu.
Hapana Kajoni, yani
Yaani huu tatizo wewe ni mgumu.
mimi kaka Joni nashindwa mimi najaribu nashindwa.
Lainisha.
Kwa hiyo Dasifa
Haya, kinachotokea hapo ni nini? Ndio maana kuna mwalimu wetu alisema, mwalimu naye sijui sasa kama akinisikia niwie tu radhi.
Ndio ndio.
Alisema mabinti wengi sasa hivi sio mabinti. Alisema wanakuja kuolewa ni kweli, mwe hata shera zinaibishwa mwe.
Sana Dasifa, sana.
Shera nyeupe. Bora zingekuwa hata nyeusi nyeusi hivi.
Kwa kweli, kwa kweli.
Zinaibishwa nyie. Kuna mwalimu alisemaga hivi, mwalimu wa biology akafundisha, basi sasa si unajua somo la reproduction.
Zinaibishwa sana.
Alifika mara akasema wengine humu wanajiita ni mabinti lakini mwe samani kwa kaneno yako au ngoja nikaache basi. Ngoja
Kwa kweli tu, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Ngoja nikaache tuendelee mengine, ila katika yote sema binti jamani, kutongozwa ni kudhalilishwa.
Kwa kweli. Ah, ni kabisa sana sana.
Yaani ni kudhalilishwa, ni kudhalilishwa.
Yaani wewe unakuwa ni sawa na nyama iliyooza.
Ehe, ni kweli.
Wewe ni nyama iliyooza, wewe ni matunda ambayo yamepangwa kwa mafungu mengi yaliyoiva yale yanataka kuharibika, ndio wewe hapo.
Mtu
Kwa sababu hata kama umeokoka kusema kweli, yaani wewe ni umeoza.
ndio.
Wewe ni umeoza. Kwa hiyo wewe ndio maana unaamini kwamba ili uolewe lazima utongozwe.
Alafu kujua kwamba ni ujinga ule, na wajue tu kwamba yani anakuwa anashusha thamani yake. Ndio maana kijana akitaka kuoa hawezi kumuulizia binti kwamba ni binti gani ambaye amezinizini sana hapa, bila shaka atakuwa tukioana atakuwa mwenyeji kwenye ndoa.
Ah, ah.
Umewahi kusikia mtu anataka kuoa anauliza hivi?
Sijawahi mwe, sijawahi kabisa.
Anauliza, jamani, nani hapa anajua kufanya kazi zake vizuri, anajitunza, maisha yake ameyaweza, alafu yani kiufupi maisha yake awe anayaweza, alafu awe anampenda Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Yani cha kwanza pia awe ameweza maisha yake, nachokiulizia.
Ndiyo, kabisa kabisa, ndiyo, ndiyo.
Lakini mengine haya, jamani, mabinti wanajipitisha pitisha huku na kule, hawaonekani kama mimi nilivyokuwa napita pita hawanioni.
Mwe yani jamani, mwe. Hata na mimi Dasifa. Mwe nilikuwa najiulizaga. Unakuta wakati mwingine umetoka. Umeoga kweli, umepaka futa kweli. Unatoka nyumbani. Unatembea mpaka sokoni. Hausikii mluzi. Maanake tulikuwa yani unajua yani mimi lazima nipigiwe mluzi. Yani tulikuwa ni mbwa kabisa. Sasa yani mimi lazima yani unakuta hausikii mluzi. Hausikii hata basi hata ajitokeza naye sema wewe sister hausikii. Basi nikirudi nyumbani nakosa raha. Yani lazima nijiulize hivi imekuwaje?
Awale kwa dada mambo.
Poa. Shwari, shwari. Una simu?
Mbona
Ndio, taja namba ya simu. 07. Yaani hapo ndio unaona yes, yes.
unaweza kujisemesha ulikuwa unataka nini? Ah, wewe usitaki, tutaongea kwenye simu, tutawasiliana.
Ulikuwa nipe yani kuna jambo nataka nikuulize. Alafu nimekupenda sana, wewe ni mstaarabu. Yaani ulikuwa unapita eti amekupenda ni mstaarabu. Sasa aha. Basi sasa. Kwa hiyo uweze ukasema hapa taja namba ya simu. 06 20 12.
Umenikumbusha mbali mwe. Mwe, tulikuwa mbwa.
Sasa we Dasifa kabisa kabisa we
Tulikuwa mbwa. Mbwa hisia kabisa vilabuni. Mbwa. Hata usinivunje mbavu mimi tuishie tu hapo.
yaani Dasifa kwa kweli
Eti unasema unasemaje anaposema nipe namba, huwezi kuongea hapo hapo. Unasema
Yaani kwa hiyo unataka tuongee baadaye? Lakini usipige usiku sana, mimi nitakuwa nimelala. Sitapiga usiku. Nitawahi baadaye baadaye.
baadaye baadaye tu. Haya baadaye mkiachana hapo
Kwani saizi unaenda kufanya nini? Nataka tu nikapike chakula cha usiku. Basi ukipika tu chakula cha usiku, we ni bipu.
ni vipi?
Mimi nitakupigia. Basi sawa. Yaani ndio mmeonana hapo.
Akamwambia mstaarabu, unampenda Mungu.
Yaani nimekupenda sana.
Inaonekana wewe una papara, una mambo mengi.
Yaani una adabu sana. Unaona unavyosifiwa?
Hawajanja.
Unajua kabisa kwamba wewe hayo yote ni ya uongo ila msemaga wewe Dasifa.
Mimi naikumbuka hiyo. Nakumbuka kwa sababu katika mazingira haya niliponea mara nyingi sana. Upo kijana yaani wewe dada wewe. Mimi nimeokoka.
Kweli.
Kagiza kanaingia.
Yaani wewe kweli umeokoka wewe.
Kweli umeokoka wewe. Mimi afu mimi ujinga kama umistaki unajua. Yaani mimi nimeokoka. Kagiza na kama najua hili mtu hili. Hamna lolote ngoja.
Hamna lolote.
Alijajua leo. Nafikiri ndo nakubembeleza hivi.
Subiri.
Sasa kwani sasa unakimbia kufanya nini na wewe? Acha bwana. Mimi nikimbie tu nyumbani.
Mama atakuwa ananitafuta sasa hivi.
Mamangu sisi nyumbani hatuingiagi usiku unajua. Yaani sisi nyumbani.
Nyasi unazimaliza nyasi hapo.
Yaani koti hivi mkono unauvuta mkono yule.
Aha.
Yaani sisi nyumbani yaani sisi baba yetu ni mkali. Hapana, si mmekuwa nyie. Babako bwana awache, mbona mmekuwa?
Awache bwana.
Kagiza kanafanyaje? Kanaingia.
Kanazidi.
Basi kagiza kanaingia. Siku kameingia kagiza siku nyingine sema ehe. Unasema yaani wewe nakutafuta siku nyingi.
Unataka uondoke tu kirahisi?
Unajifanya mbishi. Yaani hapa ama zangu ama zako. Wewe mimi nimeokoka. Mimi unajua nimeokoka afu baba yangu ni mkali. Si sawa baba yako ni mkali.
Ndiyo najua.
Sasa hapo najiuliza, nipige kelele, wametoa tumeongozana toka kule center mpaka hapa usiku wote.
Ndiyo, ndiyo.
Giza hili wametuona watu. Sasa hapa sasa jamani jamani. Pikipiki katokea huko ilipomulika. Ikawa na bwanangu nilikimbia. Nikasema Bwana Yesu. Kwa hiyo sasa Tokea pale kidogo kaadabu kakawa kameingia.
Kaka ndio.
Kwa hiyo mabinti jamani, wawe makini, kutongozwa ni kudhalilishwa kabisa, yani sijui
Mwe jamani. Sana kabisa. Yaani wanakuona, unajua wanakuwa wanakuona kabisa kwamba wewe maragembea.
ndio maji mara moja mara genge.
Yaani wakisema mfano unapita wanasema yule. Wewe yani yule hata usihangaike, wewe mshike tu mkono, ondoke naye. Yaani yule usihangaike naye ndio. Yaani thamani yako inazidi kushuka sana, yani inashuka sana jamani.
Ni kweli, ni kweli. Unaita majina yote mwe, maji mara moja kama ragembea, mama cha wote, jamvi la wageni, mama huruma, jamani jamani, boda boda, dala dala, choo choo akifukuzi watu wote, katoto kakubwa, mzee mdogo, nani wote jamani, mabinti shtukeni jamani, mwe.
Mwe. Aya, mwe jamani. Mwe mama huruma. Mwe jamani. Mwe boda boda. Choo. Kinapokea kila mtu. Mwe. Hapana jamani. Mwe. Shtuka kabisa.
Basi sasa tunashukuru.